Ukijitambua ukaacha mazoea, maana ukijitambua utaepuka kufanya vitu ambavyo havina maana, kwa sababu umejitambua, utakuwa madhubuti katika safari yako ya maisha. Kwa hiyo ninafikiria na ninafanya, naweza kumpa mtu dozi moja akakaa mwaka mmoja bila kuishi na VVU na akiwa salama na akiwa vizuri sana. Kama leo nimekutana na kichekesho kimoja, kijana mmoja amenichekesha sana. Anasema ameishi takriban miaka 30 na VVU. Na mimi namwambia hauko salama. Yeye anasema TR-MSIGWA niko salama. Nikasema vizuri, katika miaka 30 ambao umeishi wewe na VVU miaka 30, naomba miaka miwili tu, rekodi yako ya miaka miwili. Ananiambia mimi sijui. Mtanzania miaka 30 na kitu ya umri wake hajui anachokula faida yake katika mwili, hawezi kukielezea tija yake. Sasa hawa ndio Watanzania. Kwa unapoongea na Watanzania lazima ujue unaongea na watu wa namna gani. Lakini tutaishi hivi mpaka lini na kwa nini? Na kwa nini? Tunajua kuna watu hawataki kuambiwa ukweli kutokana na nafasi zao na nguvu zao. Make Afrika inatumika nguvu kuliko akili. Make kama mimi nitapata bahati nitakuwepo sehemu ambapo ikaandikwa katiba ya Tanzania, nasikia watu wanazungumzia katiba, kama itaandikwa wazo langu litakuwa ni moja tu. Mtu yoyote anayetaka kufanya kazi za umma, serikali na nini, kwanza daktari lazima athibitishe utamamu wa akili yake, sio cheti chake. Cheti iwe ya pili, kwanza utamamu. Unaweza ukamwona mtu kavaa suti kumbe ni mwehu. Kwanza ukajikuta taasisi nyingi barani Afrika zinaongozwa na vichaa, lakini kigezo ana PhD, kigezo ana master. Master au PhD so haiwezi ikatufahamisha kuwa uko tamamu. Inatufahamisha safari ya taaluma yako ikoje, ulianza wapi taaluma, umeishia wapi, lakini haithibitishi kiwango cha utamamu wako, yani uko madhubuti. Kwa hiyo ni vizuri anayeajiriwa au anaopewa, kwanza lazima tuone cheti chake cha daktari kinathibitisha utamamu wake. Ikiwa inathibitisha utamamu wake, ni hatua nyingine sasa ya kuchukua. Kwa hili ni oni langu mimi, kama nitakutana na watu wanaochukua maoni kwa kuandaa katiba, nitasema hili ni muhimu sana, kwa sababu tuepuke kutawaliwa au kuongozwa au kushauriwa na watu ambao vichwa vyao sio madhubuti. Kwa hilo ni wazo langu, na Mungu akijalia siku nakutana na kikundi au watu wa taaluma hiyo, ni vyema nikakumbuka hilo na nikatoa hilo wazo langu kwa jamii husika. Kwa hiyo ni lazima tujiulize, tunawezaje kujitambua? Tunawezaje kutoka hapa tulipo tukawa huru kiakili? Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, anamwambia ni watumwa tu au ni wafanyakazi wa kisayansi tu.